Health Cabinet Secretary Aden Duale has said that the Ministry of Health does not have enough money to employ the universal coverage workers on permanent and pensionable terms. Responding to concerns on the plight of UHC workers raised by Nairobi Senator Edwin Sifuna and his Vihiga counterpart Godfrey Osotsi during a cultural festival event held in Garissa, Duale urged the senators to allocate money for the workers in Parliament so that he can meet the health workers' demands.
Hao watu wananitumia message usiku na mchana, wanasema ukikutana na Duale mkumbushe permanent and pensionable, wanataka pesa yao muwaandike. Sasa bwana, niokolee ndoa bwana. Bibi anafikiria niko na mademu, wananitumia message usiku na ni watu wa UHC.
Na mimi na nurses mnisikize, mimi sina pesa. Ile pesa niko naye ni 3.5 billion ya contract. Na hiyo 3.5 billion wakati nilienda sijui ilikuwa nafanya nini afya, kwa sababu katiba ya Kenya Schedule 4 inasema resources follow functions.